Na swala hakika yule aloswali vilivyo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala sahihi, swala kamilifu inamkataza mtu kufanya machafu, wal munkar, na ile ambayo kwamba yenye kuchukiza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu anaswali na huku anafanya machafu na huku anafanya yale asiyoyapenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, si ni maana ya kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yameanguka? Maneno ya Mwenyezi Mungu yako pale pale. Swala yake kwa haijawa sawa sawa, swala yake haijawa sahihi, swala yake haijatimia kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakusema tuswali, hakutuamrisha tuswali, bali alituamrisha wa aqimu swala, simamisheni swala, bishurutiha, kwa sharti zake, wa biarkaniha albatiniya wa dhahiria, na kwa nguzo zake za dhahiri na za kibatini. Lakini pia swala kama hii ndiyo swala yenye kumkataza mtu, yaani isitoshe, yaani usihitajia kwamba kuwa na dai na shekhe yoyote wa kumkanya, bali swala yenyewe automatically itamkanya kutokamana na kufanya machafu. Kwa hiyo ikiwa tumefikia daraja hiyo, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo ikiwa bado hatujafikia daraja hiyo, swala zetu zikawa zinatukataza na machafu, kufanya ile kumchukiza Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi tujitafute na tujitizame tunakosea wapi, ili tuswali swala sahihi na swala kamilifu, swala ambayo kwamba aliyoielekeza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoona mimi ninavyoswali. Bila shaka leo mtume hatumuoni, lakini mtume tunamuona kwenye vitabu, tunamuona katika hadithi zake, aliswali vipi, ruku yake ilikuwaje, sujudi yake ilikuwaje, kiraa chake kilikuwaje, khushu yake ilikuwaje. Vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ibadallah, na enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu halikadhalika ametufaradhia nguzo ya tatu kutoa zaka. Wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala, lakini pia vile vile na mtoe zaka. Zaka ni fardhi, zaka ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Leo hii tunaenda katika mavuno. Mwenyezi Mungu tulimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipotokea kipindi cha hali ya ukame, tukamuomba Mwenyezi Mungu, tukamlilia Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitunyesheleza mvua nzuri kabisa ambazo ziliotesha mazao mbalimbali, na alhamdulillah mazao yale yananawirika. Tusisahau kuitekeleza fardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na laiti kwamba tutatoa zaka vilivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kututeremshia rahma yake, lakini pale tutakapokeuka, basi itakuwa ni hivyo. Leo mara mwaka huu kuna janga hili, mara mwaka ule kuna janga lile. Almuhimu ni shida juu ya shida. Kwa sababu gani? Watu hawataki kuishi namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekuruzuku mazao, ni mahindi, ima ni maharagwe, ima ni dengu. Basi hakikisha unapokuwa umefikisha kiwango cha kutolea zaka, hakikisha umetoa zaka watu wahusika, na vinginevyo utakuwa umemwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nguzo ya nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mliamini, mmefaradhiwa juu yenu kufunga. Bila shaka tulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukatoa Ramadhani, tukaja Dhulqaada.
Hivi sasa hivi tuko Dhulhijja, tuliofanikisha tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao hawakufunga hakikisha kwamba wanalipa, ndio utaratibu huu. Ukiwa uliacha kufunga kwa sababu ulikuwa na dharura ya maradhi, kwa sababu ulikuwa na dharura ya safari, basi unalazimika kulipa kadha kwa muda wowote, lakini ni suna kuharakisha. Vinginevyo yule ambaye hakufunga kwa utashi wake, hakuwa na dharura yoyote, akaacha kufunga, basi analazimika kuharakisha kulipa kadha. Jinsi anavyochelewa kulipa ile kadha, ndivyo jinsi anavyoandikiwa madhambi. Kwa hiyo tumependa kuelezana haya, iwe ni message tuonekanayo tukaifanyia kazi, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, kwa masikitiko makubwa tumefiliwa na mzee wetu miongoni mwa wazee.